Rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan aliagiza kwamba kuna fedha ambazo tumechukua kama mkopo wa masharti nafuu sana kutoka Benki ya Dunia kwenye programu inaitwa Higher Education for Economic Transformation HEET. Zile fedha zilivyokuwa negotiated ilikuwa ni kwa ajili ya kujenga kwenye zile campus ambazo zipo tayari. Kwa hiyo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam main campus ujenzi, Sokoine, vyuo vyote vinajengwa pale pale ambapo vyuo vipo. Na mambo yalikuwa yameshafika mbali sana, lakini rais wetu akaagiza turudi tena tuongee na World Bank ili tuone uwezekano wa kuanzisha campus za vyuo vikuu maeneo ambayo hayana vyuo vikuu vya serikali. Kwa hiyo tumefanikiwa kuongea na World Bank na tumekubaliwa. Sasa tutakuwa na campus kwenye mikoa 14. Mmojawapo ni mkoa wa Kagera. Kwa hiyo tumekuja kuangalia ardhi ambayo imetolewa na wanavijiji. Vijiji viwili vimetoa ardhi bila hata kudai fidia. Kama mnavyoona, hili ni eneo kubwa linatosha kabisa, sio kujenga campus tu, linatosha kujenga chuo kikuu kinachojitegemea. Kwa hiyo tunashukuru na tunashukuru uongozi wa mkoa wameshirikiana na vijiji hivi. Tayari naambiwa swala la hati miliki linakamilika. Hati miliki ikishakamilika, tunaweza sasa kutumia zile fedha ambazo zimetengwa. Nadhani hapa ni milioni dola milioni 8.
Milioni 8
Hapa dola milioni 8 tutaanza ujenzi mara moja, na nimeona Chuo Kikuu cha Dar es Salaam wanataka kuanzisha kozi ya elimu, yani education, Na kwa upande wa sayansi.
kwa sayansi.
Bado tutazungumza vizuri kwa sababu tunataka hizi campus ziendelee na mwelekeo ule ule ambao tumepewa na rais wetu kwamba tuhakikishe elimu tunayoitoa sasa hivi ni ujuzi vitendo zaidi, yani aina practical education relevant, kitu ambacho ukitoka unaweza kufanya na kusonga mbele. Lakini sisi vyuo vikuu tunavipaga uhuru fulani kupitia kwenye seneti zao, kupitia curriculum, lakini tutakaa na vice chancellor wote na viongozi wengine kama DVC Professor Mfinanga na DVC Academic wa vyuo vyote vya serikali ili tukubaliane wanakwenda na mwelekeo gani. Sasa sisi tunachoweza kusema shukrani kwa vijiji viwili hivi. Hiki kijiji kinaitwa nini tena?
Itahwa.
Itahwa na Ruga Kangabusharu upande huu.
Kangabusharu.
Hivi vijiji vimetoa ardhi bure. Kwanza kuonyesha watu wa Kagera kwa kweli wanapenda sana elimu. Kwa sababu hata VETA ambayo Mheshimiwa Rais alizindua juzi kule Nyakato, kata ya Nyakato, ardhi ilitolewa bure na vijiji na kijiji, na tulipo ile ardhi hatukuhitaji kulipa fidia ya aina yoyote. Hongera sana kwa Wanakagera. Yani tuko very proud of you. Na huwa mnajivunia sana elimu, lakini tunaonyesha kwamba mnapenda elimu kwa vitendo. Na sisi tutarudisha shukrani zetu. Kwa sisi sasa tutaongea na wenzetu wa TAMISEMI, kwa sababu Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kinataka kuanza masomo ya sayansi kwa ajili ya walimu hapa. Pengine tunaweza tukaweka na masomo ya ufundi kwa sababu tunaenda kwenye elimu ufundi sana. Mwalimu anayefundisha sekondari sasa hivi huko chini atakuwa anafundisha elimu ujuzi zaidi. Tutazungumza vizuri zaidi. Watahitaji kuwa na shule za mfano za kufundishia. Kwa hiyo sisi maamuzi yetu ni kwamba hatutajenga shule mpya. Tutaenda kwenye vijiji hivi, shule ya msingi iliyo kwenye kijiji cha hapa na iliyo kwenye kijiji cha hapa, tutaongea na TAMISEMI na sisi tutaangalia miradi tulionayo, tutajenga zile shule ziwe shule za mfano. Kwa hiyo campus hii itatumia zile shule, zitanufaisha watoto wa hivi vijiji ambavyo wamejitolea ardhi. Hata sekondari za kata zilizo karibu, badala ya sisi kujenga sekondari ya mfano ya kufundishia hapa, na kama tunavyoona ile eneo ni mbali kidogo, mtoto kutoka kule atembee mpaka hapa inaweza ikamchukua muda kidogo. Tutafuata sekondari iliyoko kule kule, hii sekondari ya serikali. Kwa hiyo tutaongea na TAMISEMI, tutaangalia kuna kiasi gani, tutaangalia na wizarani kwetu kuna miradi. Hata kama bajeti ya mwaka huu hamna hela, bajeti ijayo tutatenga hela, tutazijenga zile sekondari ziwe za mfano. Kwa hiyo itawanufaisha wanavijiji hawa. Ni asante ya serikali kwa kutoa ardhi hii na kuwatia shime wengine tunapohitaji ardhi kwa ajili ya ujenzi wa taasisi za elimu, watoe ardhi kwa sababu na sisi tutajaribu kurudisha kidogo. Kwa hizo shule zitatumika kama model school. Kama tunaenda kwenye ufundi, walimu wa ufundi kama watasoma hapa, zile shule kule tutazitransform ziwe hivyo hivyo, ili wakati wa kusoma walimu hapa ataenda kutransform. Lakini kuna shule nyingine ya kanisa iko hapa, tunaweza tukaongea nao wakatumia kama practical schools, lakini shule za serikali ziko hapa tutazifanyia kule. Kwa hiyo narudia tena kuwapongeza sana wana Kagera. Na wana Kagera, narudia tena, haya ni maamuzi, yale ni maamuzi yale yaliyotoka moja kwa moja, sio mapendekezo yameenda kwa rais. Actually maelekezo kutoka kwa rais kuja kwetu kwamba sambazeni kampasi za vyuo vikuu. Kagera imekuwa mnufaika wa kampasi ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Wana Kagera wote kwa kweli Na sisi wote kwenye sekta ya elimu tunamshukuru rais wetu sana, kwa sababu mwanzoni kulikuwa na watu, oh, sasa tumeshapanga kujenga majengo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam tuna majengo hapa, sasa tunaendaje? Kulikuwa na resistance kwenye vyuo vikuu, lakini baadaye wamefurahi, wameridhika, na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam wamekuwa wepesi sana kwenye utekelezaji. Na huyu sasa ndio DVC administration anahusika na mambo ya real estate na kila kitu, wamekuwa wepesi sana kwenda. Tukitoka hapa sasa tutakwenda Lindi. Baada ya kwenda kuangalia ardhi ya kule Lindi, nako kampasi ya chuo kikuu inakuja, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Na hiyo kwa kweli nasema tena ni maelekezo ya rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ambaye alikuwa kwenye ziara hapa Kagera karibuni. Asanteni sana.
David Mfinanga ni naibu makamu mkuu wa chuo utawala Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Ndio. Anzia ni kwa degree ya awali ni ualimu wa sayansi na Bachelor of Business Administration kwenye mambo ya utalii tourism. Hizo mbili tutaanza nazo, na mwaka wa kwanza tutakuwa jumla ya degree ya awali kama 350. Baada ya miaka mitatu akifika mwaka wa tatu campus itakuwa na wanafunzi kama 1000 wa shahada za awali. Lakini kwa upande wa shahada ya umahiri masters, tutaanza na program za ya education, master education na ya business administration. Na mwaka wa kwanza jumla tutakuwa na 100. Tukifika mwaka wa tatu tutakuwa tumefikisha kama 300 hivi. Yeah. Sasa karibu tumeshapata hati tatu bado mbili. Na tunashukuru sana serikali ya mkoa na wanakijiji, tumepata hati kwa muda mfupi sana, na eneo kama Mheshimiwa Waziri alivyosema ni eneo kubwa. Tunashukuru sana. Sasa tumeshapata hati, tunatafuta mshauri mwelekezi consultant ili afanye usanifu, achore majengo, alafu baada ya hapo sasa ndio ujenzi utaanza. Tunategemea kuanza, tumechelewa kidogo kwa sababu ya kutafuta ardhi, lakini tulikuwa tunategemea kuanza mwaka 2023 24 lazima ujenzi utakuwa umeanza. 23 24. Kwa hiyo by Julai lakini tunavyokimbiza hata kwenye March 2023 nadhani tunaweza tukawahi ujenzi ukaanza, au kabla ya hapo, inategemea kwa sababu hizi hela ni za Benki ya Dunia. Kwa hiyo kila stage unaofika wanaangalia, wanapitisha uendelee mbele, lakini nadhani realistically kuanzia March 2023 nadhani tunaweza tukaanza ujenzi, na ikiwezekana tukikimbizana labda tunaweza tukaanza kabla hapo, lakini realistically labda March 2023 tunaweza tukaanza.
Mkuu wa chuo cha afya St. David College kilichopo Kimara jijini Dar es Salaam anawatangazia wale wote waliokosa nafasi ya kujiunga na kozi za afya kwamba nafasi bado zipo. Chuo kinatoa kozi ya udaktari clinical medicine kwa vigezo vya alama D na kuendelea katika masomo ya fizikia, kemia na biolojia. Kozi ya ufamasia kwa vigezo vya alama D na kuendelea katika masomo ya kemia na biolojia, na kozi ya ustawi wa jamii kwa vigezo vya alama D na kuendelea. Ada yetu ni nafuu sana na inalipwa kwa awamu. Hostel zinapatikana. Tunawakumbusha wale wote waliochaguliwa kuwahi kuripoti mapema chuoni. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kupitia 0688 941967 au 0748 489322.